Sina hakika, lakini nahisi bado ningali ndotoni, bado niko usingizini. Huenda pale nitakapoamka haya yaliyopo hayatakuwa tena katika nuru za mboni ya macho yangu. Huenda nitakapoamka nitakukuta bado ukiwa pembezoni mwangu. Bado naamini nitakuwa na uwezo wa kushika paji lako la uso kwa bashasha mara zote nitakapohitaji. Si wanasema mapenzi ya kweli huanza kwa uaminifu uliojawa na ukweli ndani yake. Mbona wewe umekuwa mgumu wa moyo kana kwamba unaona sawa na hujali kabisa huzuni inayoendelea kuweka makazi katikati ya moyo wangu? Bado mimi sitaki kuamini kuwa wale niliowanyanyasa na kuwachezea kwa majigambo ndio waliokuwa na roho ya kweli ya mapenzi ya dhati juu yangu. Hivi kukujali kote kule unawezaje niacha kwenye shimo la huzuni huku ukiwapa nafasi wengine wanidhihaki eti kisa nilipuuza habari zako chafu walizokuwa wakinipatia kabla hadithi ya upendo wetu haijafika kikomo? Sizungumzi maneno haya eti kwamba nakupenda sana au siwezi kula sababu umeyakata mahusiano yetu. La, ila nasikitika nimedharau na kuwaliza wengi kwa sababu yako wewe, mshenzi wa tabia usiyejua kutunza kilicho kizuri na kukipa thamani yake. Hivi una haya na hujui vibaya, baradhuli mpole unayependa kujivisha vilivyo vizuri, ila hali asili yako ni nuhusi usiyelika kwa wali wala kulumagika kwa ugali. Pindi tu machozi yanapotiririka usoni mwangu, si kwamba nalia eti uchungu uko pomoni moyoni mwangu, la hasha, bali nalia sababu upepo unapiga usoni mwangu, hali inayofanya majimaji yatoke, nawe ndo unaona kama machozi eti nakulilia. Ndani ya mapenzi yako ilikuwa kama mtumwa, ilikubali kusema ndio kila mara ulipohitaji nifanye hivyo. Nilidharau na kuwatukana wengine kila mara uliponitaka nifanye hivyo. Mapenzini mwako nimeitwa majina mengi ya dhihaka, wameniita juha, wameniita lofa, wengine wakafika mbali zaidi na kusema kuwa huwezi kudumu naye huyo, ni kicheche balaa. Lakini kwangu yaliingia kulia na kutoka kushoto. Sikuwa nafahamu hata kama una roho ya ugigisi. Sikuwa najua nitakitamani kitanzi kwa maumivu makali ya makusudi uliyoyatengenezea kibanda ndani ya moyo wangu. Yawezekana sababu sikuwa na weupe wa rangi, au labda nilikosa pesa ya kununulia kipodozi, ndiyo ikawa sababu ya kuniacha mie na kuwapa thamani hao akina nani. Yawezekana labda ni sababu ya ujinga wangu wa kukuamini kupita kiasi, au upumbavu nilionao wa kuzitupa dhahabu na kung'ang'ania jiwe ambalo leo limekuwa sababu ya majeraha haya nisiyejua hatima yake itakuwa ni lini na saa ngapi. Sina tena ujamaa wala kumbukumbu yoyote na binadamu wewe uliyekosa huruma ya moyo na kubeba hadaa isiyo kifani mdomoni mwako. Iwe habari ya maradhi au msiba, popote pale usitie kabisa mguu wako. Sina radhi na wewe machoni, mdomoni wala moyoni. Nakosa imani sasa tangu pale wewe niliyetegemea utanifuta machozi ndiye unayesababisha nilie, lakini sababu bado ningali hai, nitachechemea tu mwenyewe mpaka pale itakapokuja ahueni ya moyo na kufuta machozi yangu, niishi furaha kama ilivyokuwa dhama za ubora wangu. Ila kila siku usiache kutambua hili. Unaweza mpata mkarimu kama mimi, waweza mpata mcheshi kama mimi, tena inawezekana ukampata wa kuwajali ndugu na rafiki zako kama mimi, lakini kamwe hutakuja kumpata mtu mjinga mwingine kama mimi, lakini kamwe hutakuja kumpata mtu mjinga mwingine kama mimi.